Ngoma ya pambano kati ya Orlando Pirates dhidi ya Simba inaendelea kuwa moto hivi. Mhamasishaji anaendelea kupita katika mitaa mbalimbali kuhakikisha kwamba mashabiki wanajazana katika kiwanja, na kama CAF walivyotoa oda yao kwamba ni mashabiki 60,000, na maana ni full house katika kiwanja. Hapa leo tuko na Lilian Mkuru, mchambuzi wa soka, mwanadada kabisa, shupavu. Mambo vipi?
Salama.
Kwema kabisa.
Kwema.
Siku nyingi sana tujaonana.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, majukumu ni mengi ila alhamdulillah tunaendelea kusonga.
Tunaishi. Gemu ya Orlando dhidi ya Simba kiufundi zaidi tunaenda kuiangalia.
Kwangu mimi naamini haitakuwa mechi nyepesi kwa sababu hii ni mechi ya mtoano, lazima mmoja apite, na ukiangalia katika watu ambao walikuwepo katika ile list ya wachezaji timu ambazo Simba mje kukutana nayo, I believe Orlando ilikuwa ni moja ya timu ngumu na wana kibarua kizito siku hiyo katika uwanja wa Mkapa.
Kukosekana kwa Onyango, kwa maana ya ana kadi tatu za njano, atakosekana katika mchezo wa kwanza. Ukosekanaji wake yeye katika hiyo mechi, unaenda kumuonaje Pablo anaingia na mbadala gani? Kwa maana pale nje tunafahamu kuna Kenneth Juma.
Mbadala wapo wengi, ila kumpata ambaye ana viwango vya Joash Onyango katika wale ambao wapo benchi ni vigumu sana. Joash Onyango kwangu mimi katika upande wa defenders wote wa Simba ndo beki ambaye ni mzuri katika aerial balls. Hii ni moja ya pengo kubwa ambao anao kocha Pablo, na pia kumkosa mtu kama Sadio Kanouté. Kuna siku niliwahi kuandika kupitia ukurasa wangu wa Instagram ya kwamba kama hujui kazi ya Kanouté mwangalie katika mechi ambazo anakosekana. Ni pengo kubwa sana kwa sababu hawa ni wachezaji ambao wameisaidia sana Simba katika upande wa kujilinda sasa katika aerial balls. Mfano mtu kama Joash Onyango katika miaka mitatu nyuma kabla ya ujio wa Joash Onyango katika upande wa ulinzi wa Simba alikuwa anapata kazi kubwa sana, na Joash Onyango ameweza kuwasaidia Simba sasa katika aerial balls na ameweza kuwapa Simba kibarua nafasi nzuri sana kuweza kuwasaidia katika upande wa ulinzi.
Jinsi ambavyo unaiona Orlando, jinsi ambavyo unaiangalia Simba Sports katika mchezo wao huu, unaona Simba anatakiwa ajiimarishe sehemu gani zaidi kwa kuwatazama Orlando na uwezo wao?
Cha kwanza ni aweke heshima kubwa sana kwa Orlando Pirates kwa sababu faida kubwa ambazo timu za Afrika Kusini wanazo ni kitu kimoja ambacho ni kikubwa sana, ni kwamba they know how to play the ball. Ni timu ambazo hawatumii muda mwingi sana kutengeneza counter attack. Mara nyingi wanatumia mipira ya wanacheza mipira mifupi yenye speed kubwa sana ambayo imekuwa faida kubwa sana kwao, na Simba lazima waangalie speed ya kupishana ya Orlando na wao, na pia wajitahidi sana kutofanya makosa makubwa sana, kwa sababu tukumbuke kwamba mchezo huu kwa mara ya kwanza katika ardhi ya Tanzania inaenda kushuhudia teknolojia ya VAR. Hii ni kitu ambacho kama Simba hatakuwa nacho makini, I believe wataenda kuhukumiwa na VAR.
Simba anaanzia nyumbani, tofauti na siku zote ambazo tunafahamu kwamba ataanza huko atakuja kumaliza kwa Mkapa, game itaisha hivyo. Sasa hivi anaanza kwa Mkapa, anaenda kumalizia Soweto, South Africa. Kuna dalili yoyote ya Simba kuendelea katika hatua ya nusu finali?
Unajua hii michezo ya Afrika bwana, ni jinsi gani utakavyoweza kukabili mchezo wa nyumbani. Kwa kama Simba wanaweza kuingia vyema katika mchezo wa nyumbani na kuondoka na idadi kubwa mabao, kwa sababu mechi ya mtoano kikubwa ni kwamba uwanja wako wa nyumbani jitahidi ufunge mabao mengi, kwa sababu kwa hivi karibuni ukitazama Simba amekuwa akicreate nafasi nyingi sana, ila kuwa converted kwa mabao imekuwa ni shida. Kwangu mimi kama coach Pablo anahitaji ushindi huo katika mechi hii, I believe mtu sahihi wa kuanza naye mimi nitaenda na Mugalu, either akubali kuanza na double strikers au akubali kuanza na Mugalu, kwa sababu faida ambayo Mugalu anaweza akampa Pablo ni kwamba mimi nitaendelea kusema kwa maoni yangu Mugalu ndo complete striker kwa upande wa Simba, si tu kwenye kufunga. Anaweza akawa si mzuri sana kwenye kufunga, ila ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kusaidia wenzie wakacheza kwa ku open up, kwa sababu Mugalu mpe mpira mbovu ataufanya mzima. Sisi kwa wapenda soka tunasema ni moja ya strikers ambao ni ball playing, ni strikers ambao miguu yao inaweza kuzungumza. Barani Ulaya mtu kama Lewandowski. Lewandowski hafaidishi tu simu kwenye kufunga, pia Lewandowski miguu yake inaweza kuzungumza, tofauti na strikers kama kina Harry Kane, yani wale poachers. Yes, poachers wana faida yao katika mechi ambayo unahitaji mabao, ila kwa mechi ambayo mara nyingi tunaona kwamba Pablo anapenda kutumia mfumo wa kwanza na striker mmoja, kwangu mimi preferable choice ni Mugalu.
Simba anaenda nusu finali?
Kwenda nusu finali kwangu mimi naona ni kibarua kizito, kwa sababu kwa hivi karibuni Simba sijaona akiweza kufanya makubwa katika mechi za mtoano. Tunaweza tukarejea mwaka mmoja nyuma, tuliona alichofanyiwa hapa na TP Mazembe Anglebert, tukaenda katika hatua ya kwanza kabisa ya michuano ya klabu bingwa msimu huu, tumeona walichofanyiwa na Jwaneng Galaxy. Kwa hiyo katika hatua ya mtoano ni kama vile Simba wanapataga kigugumizi, though wana timu nzuri, kama wanaweza kuchanga hatua vizuri, I believe nusu finali wanaweza kwenda.
Asante sana.
Asante.